Wewe utupaye kulala na kuamka kama upendavyo, kwa majira na kwa wakati unastahili Yesu. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe mliokaa kule mbali, kama mnaweza mkasogea karibu, kwa sababu ni usiku. Kama utanisaidia kuzima hii feni hii hapa, hii moja tu, ili ikae vizuri sana, zinakaushaga sauti sana hizi. Wapendwa, Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, tunaweza kusogea karibu kama hamtojali, ili nisiwe mbali sana na washirika, wakati bado nina viti vingi sana hapa mbele. Tukikaa vizuri kwa utaratibu itapendeza sana. Mimi ninawasubiri tusogee tu mbele, wapendwa, ni vya kwenu hivi viti, tusogee tu mbele kidogo. Kama kuna nafasi unaiona mbele yako, basi tusogee. Amen. Si mnanielewa watumishi wa Bwana, wasomi wazuri? Tusogee basi tu. Awali ya yote namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa kuzungumza na ninyi usiku wa leo. Kwa wale ambao hatufahamiani, kuna mtu hatujawahi kuonana kabisa hapa. Majina yangu naitwa Samwel Charles Nyelo, ni mchungaji, niko pale TAG Chumbageni, mchungaji wa vijana, na nimekuwa nikifanya huduma hizi za wanafunzi mara kadhaa, na leo tena Mungu amenipa nafasi ya kuwepo hapa. Najua tuna ratiba ndefu na mkesha mwingine kule Chumbageni. Kwa mara baada ya kutoka hapa madhabahuni, msishangae nikiwakimbia. Amina, watumishi wa Bwana, na muwe mmebarikiwa na Bwana Yesu. Viongozi, Mungu awabariki kwa kunipa nafasi kuweza kuzungumza na ninyi. Najua tuna wahudumu wengi, ukizingatia hata kanisa hili ni kanisa ambalo linalea watumishi wa Mungu wengi tu, ningeweza kuwatumia na bado mkabarikiwa. Kwa hiyo kwangu nimepokea nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kusimama mbele yenu na kuleta neno la Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Na baada ya kusema hayo, nafikiri huo utambulisho unatosha. Mengine itoshe tu kusema nimeoa na mke mmoja na mtoto mmoja na Yesu ni Bwana. Baada ya kusema hayo, sasa nikupeleke kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Nimekwisha kuomba, tufungue kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa kwanza mpaka wa 16. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Ujumbe wangu unasema kubadilishwa moyo. Kubadilishwa moyo. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Maandiko haya kabla hatujaenda kuyasoma yanazungumza historia ya taifa la Israeli, ambayo hawa watumishi wa Mungu, taifa la Israeli, kabla ya hapa walikuwa wakiongozwa na mtu alikuwa anaitwa mwamuzi, hawakuwa na mtu anaitwa mfalme. Na kwa kipindi chote ambacho wametumika katika taifa la Israeli, walifika mahali wakaona kwamba hawastahili kuongozwa na mwamuzi ambaye alikuwa anafanya kazi akitumiwa na Mungu mwenyewe, bali wakafika mahali wakasema, sasa hatuhitaji kuongozwa na mwamuzi au kuongozwa na Mungu, ila tunahitaji kuongozwa na mfalme kama ambavyo mataifa mengine wanaongozwa na mfalme. Jamani, Bwana asifiwe. Na jambo hili halikuwa jema sana machoni pa Samueli aliyekuwa mwamuzi na aliyekuwa nabii wa kipindi hiki katika taifa la Israeli. Aliona kwamba ni jambo baya sana kwa taifa la Israeli kukataa kuongozwa na Mungu na kuamua kujiongoza wenyewe au kuongozwa na mfalme, kwa sababu alijua mfalme ni mwanadamu na kwa matakwa yake ya kibinadamu anaweza akafikia mahali akaliongoza vibaya taifa la Israeli na hata kuwaingiza katika mahali pasipofaa. Na ndio maana tunaona baada ya hapa viongozi wote, wafalme wote waliotokea baada ya hapa, kuna kipindi ambacho walifanya vizuri na taifa la Israeli likabarikiwa, lakini kuna kipindi ambacho walifanya mabaya na taifa la Israeli likaingia kwenye shida. Na kipindi ambacho mfalme alifanya vibaya, Taifa la Israeli lote waliingia kwenye shida, walienda vitani, walipelekwa utumwani kwa sababu ya makosa ya mfalme. Jamani, Bwana asifiwe. Na hiki ndicho kitu ambacho Samueli hakukipenda sana, kwa sababu alijua mwanadamu ana tabia ya kubadilika. Kwa sababu hiyo, atakapopata nafasi ya kusimama kama kiongozi, kuna jambo ambalo sio zuri linaweza likatokea kwenye maisha ya watu, na hicho ndio jambo ambalo lilimuumiza sana Samueli. Lakini alipokuwa anamuuliza Mungu, Mungu akamwambia, sikiliza Samueli, hawa watu hawajakukataa wewe, ila wamenikataa mimi. Na kwa sababu hiyo wape kiongozi wanayemtaka, kwa sababu kitakachotokea ni juu yao, sio juu yako. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa kwenye andiko hili tunalosoma, nimekujengea tu msingi kidogo unielewe tunaelekea wapi. Ni kipindi ambacho anachaguliwa kiongozi wa kwanza kabisa, mfalme wa kwanza kabisa wa taifa la Israeli. Lakini ninachotaka tuzungumze, huyu mfalme anageuzwa moyo wake uwe vile Mungu anavyotaka. Na hicho ndio kitu tunazungumza usiku wa leo. Tulioko hapa asilimia kubwa tumeokoka na tunasema tunakwenda mbinguni na Yesu ni Bwana. Lakini nataka nikwambie, kama hautamruhusu Mungu akageuza moyo wako, unaweza ukasema umeokoka na kumbe hujaokoka na ukakosa safari ya kwenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu moyo ndiyo sehemu ya mawasiliano kati ya wewe na Mungu wako. Jamani, haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 10. Nipate mtu mmoja mwenye maiki kama anaweza akanisaidia kuniongoza kwenda kusoma pale. Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wake wa kwanza mpaka wa 16. Kuna mtu yuko tayari amefika, anaweza akatusomea kwa sauti kubwa?
Samueli wa kwanza mpaka 16.
Sura ya 10.
Biblia inasema, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta,
Ndiyo. Ndipo baada ya hapo alipojua sasa anayefaa kuwa mfalme aliyeambiwa ni Samueli, ni Sauli, akatoa kichupa cha mafuta
akayamimina kichwani pake,
akayamimina kichwani pake, akambusu.
akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta
Ndiyo. Je, Bwana hajakutia mafuta Ndiyo.
uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Ndiyo.
Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
Utamiliki watu wa Bwana. Na ndio maana wapendwa, mpaka leo tunavyozungumza, unaweza ukasoma ukiwa umekaa. Tunavyozungumza sasa, bado rais wa nchi au kiongozi wa nchi ana mamlaka. Yaani akisema hapa mahame, hakuna maswali. Kusema hapa ni kwetu, mnahama, maana mmemilikiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Samueli anasema hamkujua au hujui kwamba Bwana amekupa wewe ukawamiliki watu wake. Endelea kusoma mtumishi wa Bwana.
Nawe na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
Ndiyo.
Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli
Utakapoondoka sasa utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli
katika mpaka wa Benjamini, huko Selusa, nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana.
Ndiyo. Ndiyo.
Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, amefikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori.
Ndiyo.
Na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli.
Ndiyo.
Mmoja anachukua wanambuzi watatu na mwingine anachukua mikate mitatu na mwingine anachukua kiriba cha divai.
Ndiyo.
Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao.
Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu.
Baada ya hapo utafika Gibea ya Mungu palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wewe wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, watakuwa wakitabiri. Mstari wa 6, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, na utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hiyo hizi zitakapotukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Bwana yupo pamoja nawe. Jamani, Bwana asifiwe. Anamwambia baada ya kushuka nini kitatokea? Utakutana na watu ambao ni manabii wa Bwana, na kwa sababu hiyo Roho wa Mungu atakujilia kwa nguvu baada ya hapo. Na nini kitakachotokea? Utageuzwa kuwa mtu mwingine, na utakapogeuzwa hautafikiri kama unavyotaka, hautawaza kama unavyotaka, hautafanya kama unavyotaka. Hapana, bali utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Na kuanzia hapo, baada ya kuziona hizo ishara, fanya vile unavyoona vyema, maana sio wewe, ila Mungu aliyeko ndani yako aliyekugeuza. Hapo ndipo utafanya kile unachokitaka. Jamani, Bwana asifiwe. Anaendelea mstari ule wa 7 anasema, mstari wa 8, nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali, nami nitaangalia, nitateremkia huko ili kutoa sadaka ya kuteketezwa na kuchinja. Mstari wa 9 anasema hivi, ikawa alipogeuka akamwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, na ishara hizo na ishara zile alizosema, ishara zote zikatukia siku hiyo. Jamani, Bwana asifiwe. Baada ya Samueli kama nabii alivyotabiri juu ya Sauli mambo yatakayotokea, alipomaliza akaondoka, kilichotokea ni nini? Mungu akafanyaje? Akaugeuza moyo wake. Kwa nini Mungu anaugeuza moyo? Kabla ya pale Samueli agenda ya Sauli ilikuwa ni kutafuta punda. Agenda ya Sauli ilikuwa ni uchumi wa baba yake. Agenda ya Sauli ilikuwa ni mambo yake binafsi. Agenda ya Sauli haikuwa mambo ya Mungu. Lakini kuanzia pale Mungu akambadilisha nini? Moyo. Na alipombadilisha moyo, tunaona zile ishara kubwa ambazo Mungu alikuwa amezikusudia zikaanza kutokea. Akaambiwa Samueli, Sauli wewe sio nabii. Lakini kuanzia hapo, kwa sababu mbadilisha moyo na Roho Mungu amekujilia, kitakachotokea utaanza kutabiri kama wengine wanavyotabiri. Ingekuwa leo tunasema utanena kwa lugha. Ndiyo ishara pekee inayotuonyesha kwamba Mungu ameingia ndani yako na kimsingi ndio atakayekugeuza akufanye kuwa mtu mwingine. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa anaendelea pale mstari wa 10. Anasema hivi, basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha Roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri. Ikawa wote walipomjua zamani, waliomjua zamani na jambo hilo ya kwamba tazama huyu anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yake ni nani? Kwa hiyo ikawa mithali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye alipokwisha kutabiri akafika mahali pale pa juu. Jamani, Bwana asifiwe. Ninachotaka uelewe ni nini? Wakati Sauli amekutana na Mungu, kuna jambo la tofauti lilitokea. Jambo lililotokea, Sauli alibadilishwa moyo. Na Sauli akatolewa kwenye mtizamo wake, akafanywa kuwa mtumishi wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Na alipobadilishwa kuwa mtumishi wa Mungu, tayari mambo yote ambayo Sauli alikuwa nayo yakabadilishwa. Kwa nini? Moyo wake umebadilishwa. Na kuanzia pale kulikuwa na watu waliokuwa wanamjua Sauli, historia yake, maisha yake. Wakaanza kuulizana, jamani, huyu sio Sauli mwana wa Kishi tuliyekuwa tunamjua, mbona amebadilika? Ni nini kimetokea? Wasielewe ya kwamba Roho wa Mungu anapomjilia mtu, huyo mtu lazima maisha yake yatabadilishwa katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, haleluya! Roho Mtakatifu anapomjilia mtu na huyo mtu akaamua kujiachilia, maisha yake yakabadilishwa, hawezi akabakia vile vile, lazima kuna mambo yatabadilika. Na watu waliokuwa wanamtazama tangu mwanzo watakapomuona watajua kuna kitu cha tofauti kimetokea katika maisha yake. Sio kawaida ile, kuna jambo la tofauti linazaliwa tunapookoka. Ukiona unaishi maisha yale yale, hakuna mtu anayestuka, hakuna mtu anayejiuliza, hujaokoka bado, hujapata badiliko bado, hujatahiriwa moyo bado, bado unaishi kwenye nia mbili. Lakini tunapokutana na Yesu kuna jambo la tofauti linatokea. Jamani, haleluya! Na nikuhakikishie usiku wa leo, kama umedhamiria, kuna jambo la tofauti litatokea kwenye maisha yako. Nilipookoka Wakati nasoma nilikuwa mtu wa tofauti sana. Niliwaambia, niliwahi kuwapa story namna maisha yangu yalivyokuwa. Nilipookoka, leo kuna watu ukiwaambia ni mchungaji na hubiri injili hawezi kuelewa kulingana na maisha yangu yalivyokuwa. Lakini tangu siku nimejazwa Roho Mtakatifu, nikakutana na Mungu, yale mambo yaliyokuwa yameshindikana, tabia zilizokuwa zimeshindikana kwenye maisha yangu, siku zile ziliisha. Maisha yangu yalibadilika. Nataka nikwambie, hauwezi ukakutana na uwepo wa Mungu ukabaki ulivyo. Ukiona umebaki ulivyo, hujadhamiria kukutana na uwepo wa Mungu. Hayupo mtu aliyewahi kukutana na uwepo wa Mungu na akadhamiria kukutana na uwepo wa Mungu, akakutana naye alafu akabakia kama alivyo. Sauli aliyekuwa mtafuta kondoo, aliyekuwa stahili, alipokutana na uwepo wa Mungu akaanza kutabiri kuwa miongoni mwa manabii, watu waliokuwa wakipata heshima katika taifa la Israeli. Na waliomuona walishangaa, wakasema, jamani, huyu ni Sauli. Anapata picha, walianza kumtazama vizuri, labda walimsogelea, wakaanza kumuuliza maswali, wewe sio Sauli mwana wa Kishi? Ni jambo gani limetokea? Lakini hakutaka kusema. Lakini nataka nikwambie, Bwana alikuwa pamoja na maisha yake, tabia zake zikageuzwa, maisha yake yakageuzwa, yaliyokuwa yawezekana yakawezekana tena. Na usiku wa leo ninazo habari njema za maisha yako, ya kwamba Yesu akiingia kwenye maisha yako hautabaki kama ulivyo, tabia zako zitageuzwa, maisha yako yatageuzwa, maana moyo uliobeba tabia mbaya unatahiriwa, unabeba vilivyo vyema vya kimungu katika maisha yako. Haleluya! Lazima kuna mambo ya kimungu yazaliwe kwenye maisha yetu. Lazima. Mungu hajatuita tuwe watenda dhambi na bado tuko kanisani. Hajatuitia Mungu hivyo. Hajatuitia tuwe watu wa kawaida. Mungu alituita tuwe watu wasio wa kawaida. Lakini ili tuwe wasio wa kawaida, lazima tukubali kubadilishwa. Jamani, haleluya. Mstari wa 14. Basi babaye mdogo akamuuliza Sauli na mtumishi wake, je, mlikwenda wapi? Naye akajibu, tulikwenda ili kuwatafuta hao punda. Tulipoona ya kwamba hawakuonekana, tulimwendea Samueli. Babaye mdogo Sauli akasema, tafadhali niambie, huyo Samueli alikwambiaje? Lakini Sauli hakumjibu baba mdogo, akamwambia, alituambia waziwazi ya kuwa hawa punda wamekwisha kuonekana. Lakini habari ya ufalme ambao Samueli alimwambia hakutaja habari hiyo. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana watu wengi sana ambao wanajua Mungu amewaita hawasemaji. Yaani ukimkuta huyo mtu kirahisi sana wewe anakuambia hata hajajulikana, hajaanza kuhubiri, hajaanza kufanya chochote, anajitangaza mimi Mungu ameniita. Muangalie vizuri usoni. Watu wengi sana wenye kitu cha kimungu ndani hawasemagi. Hawasemagi. Mimi nilifika mahali mpaka nimekuwa mchungaji naanza kuhudumu kanisani. Ila mtu akiniita mchungaji sitaki kumuelewa. Sauli hakutaka. Kwa nini? Kusudi la kimungu mara nyingi linapokuja kwenye maisha ya mtu linakuwa kubwa kuliko uwezo tulionao. Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana unaposikia kwa habari ya kuitwa na Mungu inabidi ujitathmini mara mbili, sio uende kwa kurupuka. Kwa nini? Unapaswa kukaa magotini sawa sawa kuhitaji neema ya Mungu ili iende pamoja na wewe. Otherwise unaweza ukarudia njiani. Kuna mtu amenielewa lakini ninachokisema. Sasa kutokana na mambo haya tuliyoyasoma, nataka tujifunze mambo yafuatayo. Nisikilize. Jambo la kwanza, Mungu hana upendeleo, lakini anamchagua mpendaye. Nasema hivi, Mungu hana upendeleo, anamchagua yeye anayempenda. Katika taifa la Israeli, mmoja alikuwa makabila korofi ni kabila la Benjamin ambalo alikuwa anatokea Yuda, alikuwa anatokea Sauli. Na ni kabila ambalo walimwasi Mungu wakapelekwa utumwani Babeli. Maisha yao hayakuwa maisha ya kumpendeza Mungu. Yalikuwa ni maisha yasiyofaa. Lakini sikilize, katikati ya watu wasiofaa, Mungu anaweza akachagua na akawatengeneza wakafaa. Ulioko hapa inawezekana unajiona haufai, unajiona haustahili, unajiona tabia zako huwezi ukaitwa mwana wa Mungu. Unaona kuna vitu huwezi ukamsogelea Mungu. Na sikiliza nikutie moyo. Ukiamua kumwendea Mungu na Mungu akakuchagua, haijalishi tabia ulionayo, Mungu anakutengeneza uwe yule aliyemkusudia. Narudia tena, kama kuna mtu angekuwa astahili, Sauli angekuwa hana sifa. Lakini sikilize, Sauli alikuwa anachunga kondoo, anatokea kuchunga.
Kutafuta punda wa baba yake. Hivi uzuri rafiki yangu Msukuma yuko hapa. Kule Usukumani unaonaje ukutana na mtu anachunga ng'ombe kule porini? Hapo tukakwambia huyu ndio tumsimike awe rais wa nchi. Unaweza ukanielewa? Kwanza unaweza ukajaji hana elimu. Cha pili, hata akisimama tu ukisema ni rais wa nchi, hafai. Maana namna anavyoonekana hastahili. Sauli alikuwa kwenye hiyo hali. Sauli alikuwa amedharaulika. Na ndio maana watu waliokuwa wamemuona akitabiri ilibidi wajiulize maswali, alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa sio presentable. Alikuwa hawezi kusimama ukasema huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mfalme, haiwezekani. Hakuwa na elimu, hakuwa na title, hakuwa na background yoyote. Nisikilize, Mungu anachagua vilivyo vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu. Tukiamua kwenda kwa Mungu wetu, haijalishi mazingira. Mungu anachagua visivyofaa, anavitengeneza ili vifae. Haijalishi mazingira. Nenda ukaone alipomchagua Daudi. Wakati mzee Yese anapitisha watoto wake, anapitisha binadamu, anapitisha wale wengine, anaona kulingana na umri wao na vifua vyao na nguvu walizonazo, hao ndio wanaostahili. Lakini Mungu akamwambia, sikilize, mimi sitazami kama wanadamu wanavyotazama. Kuna jambo moja ninalitazama, moyo uliopondeka. Huo ndio nikiupata kwamba kuna mtu yuko tayari, huyo nitaingia kwake, nitamfanya vile ninavyotaka na jambo la tofauti litatokea.
Amen.
Usitazame namna unavyojiona. Mungu anachagua vitu vinyonge ili aweze kuviaibisha kwenye nguvu. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Wala usio ukasema kwamba Mungu anachagua watu wa staili fulani. Mungu anachagua mtu yoyote. Ukidhamiria kwenda kwake, Mungu atakubadilisha na kuna jambo la tofauti litatokea kwenye maisha yako. Jamani, haleluya. Jambo la pili, Mungu ili atembee na mtu lazima ambadilishe moyo. Ili Mungu atembee na huyo mtu lazima huyo mtu abadilishe moyo. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri. Kwa nini Mungu anabadilisha watu mioyo? Unajua, niliwahi kufundisha mahali fulani nikasema hivi. Mungu akiupata moyo wako, amepata kila kitu. Nisikilize vizuri. Umewahi kufanya jambo ambalo unalipenda? Eti umewahi kufanya jambo ambalo unalipenda kweli kweli? Yaani unalipenda kutokea ndani. Hata kesho ukisikia hilo jambo unalipenda linafanyika, moyo wako hauna amani hata kama ni saa 8 usiku. Kipindi nikiwa kabla sijaokoka nilikuwa ni shabiki sana wa mpira. Siku mpira unapigwa, timu yangu inacheza. Hata kama ni saa 6 usiku nitaenda kuangalia mpira mbali mrefu kijijini kwetu. Unatembelea kijiji kimoja, nyumba iko hapa, nyumba nyingine iko kule sheli kule ng'ambo. Tunaenda kuangalia mpira umbali mrefu kweli, tunarudi saa 6 saa 7 usiku. Alafu huoni kuchoka. Wangapi wanaelewa ninachosema? Kwa nini? Unafanya jambo unalofanyaje? Unalolipenda. Na jambo unalolipenda linatoka wapi? Ndani ya moyo wako. Mithali 23:26 anasemaje? Mwanangu, nipe moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu. Mungu akiupata moyo, macho yako hayana budi kuiendea njia za Mungu. Ukiona macho yako ni magumu sana kuziendea njia za Mungu, hujampa Mungu moyo wako. Ukimpa Mungu moyo wako, ataubadilisha. Kuna takataka ataziondoa, kuna vitu visivyofaa ataviondoa, na baada ya hapo kuna mambo yasiyo ya kawaida yatazaliwa kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameupata moyo. Jamani, haleluya! Mungu akiupata moyo, vitu vingine vyote amevipata. Mungu akiukosa moyo, vitu vingine vyote amevikosa. Kwa sababu chochote unachokiwekea nguvu kubwa ukifanya ni kile ambacho moyo wako unakipenda. Sasa unapokutana na Mungu kwenye kusudi lake, cha kwanza anachokikimbilia ni kuutahiri moyo, ili uhame kwenye vitu vya kwako, vitu vya kidunia, vitu unavyovitazama wewe, uende kwenye mtizamo wa kimungu, ili Mungu anapoingia kwako, anapotazama namna hii, aone unafaa kubeba kusudi lake katika maisha yako. Wapendwa, haleluya. Na ndio maana Mungu hatembei na mtu asiyembadilisha moyo. Nisikilize. Kama uko hapa na bado moyo wako haujabadilishwa, kuna vitu vya dunia unavipenda sana kuliko vitu vya kimungu, hautakaa ulibebe kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kuna mtu anaelewa ninachosema? Siko hapa kutisha, ila hapa kuambia ukweli. Mtu yeyote mwenye safari na Mungu, lazima Mungu aanze kumbadilisha moyo.
Ukiona leo kuna watu mpaka ni watumishi wa Mungu wa kuaminiwa, lakini wamerudi nyuma, kuna vitu visivyofaa vinatokea kwenye maisha yao, ni kwa sababu hawajaamua kumtumikia Mungu kwa mioyo yao. Mioyo yao haijabadilishwa, maneno yao yamebadilishwa, mawazo yao yamebadilishwa, lakini mioyo yao haijabadilishwa. Na moyo ndio kitovu, moyo ndio madhabahu ambayo Mungu anaitumia kuwasiliana na watu. Na ndio maana ukiongea na mtu atakwambia moyoni mwangu nilisikia msukumo. Jamani, haleluya. Amen. Nisikilize. Mungu pamoja na shetani wako kwenye mawindo, wanauwinda moyo wako. Yule utakayeamua kumpa ndiye atakayeamua matokeo ya nje ya maisha yako. Hujanielewa vizuri. Nasema hivi, Mungu pamoja na shetani wako kwenye mawindo, wote wanawinda moyo ulionao. Kuna mtu amenielewa? Na yeye atakayeupata huo moyo ndiye atakayeamua aina ya maisha huyu mtu wa nje atakavyokuwa. Kwa sababu sisi hatuoni moyo wako, lakini tukiona matendo tunapata picha ya moyo wako umejaa nini. Ndio maana Mungu anasema mwanangu nipe moyo. Yaani ameumba mwenyewe, kwa nini asichukue? Asema mwanangu nipe moyo wako. Unafikiri Mungu ni mjinga kwa kiwango hicho? Hapana. Ila maamuzi ya namna ya kutumia kilichoko kwenye maisha yako Mungu amekuachia. Ndio maana anasema mwanangu nipe moyo wako. Na ndio maana hata kwenye wokovu Mungu anaruhusu injili ihubiriwe. Kwa kadiri utakaposikia una uwezo wa kufanya maamuzi ya kukubali au kukataa. Kwa hiyo Mungu amekupa moyo, amekupa pia akili ili usikie. Hapo mwambie Mungu, nimesikia, nimeamua kwa akili zangu na moyo wangu nimekuja kwako. Ukimwendea Bwana atageuza maisha yako na utakuwa vile Mungu anataka kwenye maisha yako. Na baada ya pale hautaishi kwa shauri lako mwenyewe, lakini Baba ataingia kwenye maisha yako na kuna jambo litatokea kwenye maisha yako. Jamani, haleluya! Lazima moyo wako ugeuzwe.
Amen.
Uwe vile Mungu anataka. Lazima. Jambo la tatu, Mungu ili akubadilishe anakukutanisha na watu sahihi. Nirudie tena, ili Mungu akubadilishe anakutanisha na watu gani? Sahihi. Wangapi tangu umefungua semesta hii Mungu aliwahi kukuhubiria? Mnanielewa ninachosema? Wangapi tangu umekuja semesta hii umemsikia Mungu akikuhubiria? Very rare case kusikia Mungu amekuja kukwambia mwanangu nataka ufanye 1 2 3. A very rare case. Ila sikiliza, Mungu anawatumia watu kwa kusudi lake. Mungu alipotaka kumbadilisha Sauli, alimtumia nani? Samueli. Na uzuri Samueli amekuja leo kukuhubiria. Kuna mtu amenielewa ninachokisema? Mungu alimtumia nani jamani? Samueli. Na Samueli alipompaka mafuta, kazi yake ikaishia pale. Sikiliza, alipotoka hakuishia pale, akaunganishwa na watu wengine wana wa manabii. Na kuanzia pale ndipo maisha ya Sauli yakabadilika. Kila aliyemtazama Sauli akaona kuna jambo la tofauti limetokea kwenye maisha yake. Muulize rafiki yako, wewe unaambatanaga na nani? Sikiliza, wanasema hivi, association brings assimilation that brings importation. Namna mtu utakayeshirikiana naye sana, una asilimia kubwa ya kuchukua tabia zake, na baadaye utaanza kuiga vitu vichache. Baada ya muda utashangaa zile tabia ulizoiga zimekuwa za kwako. Na ndio maana mlioko hapa hakuna aliyezaliwa hivyo alivyo. Hukuzaliwa na tabia, hukuzaliwa na kilugha chako, ila vyote umevikuta hapa. Wale unaoshirikiana nao kila siku, wale ndio wanaoamua maisha yako yaweje. Kwa hiyo niko hapa nikwambie mtumishi wa Mungu, kama hautakaa vizuri na watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta na Bwana, kuna vitu vya kimungu hutavipata kwenye maisha yako. Na wale utakaochagua wale marafiki zako sana sana ndio watakao kuambukiza visivyofaa na maisha yako hayatakuwa ya kimungu. Association brings assimilation. Mungu akitaka kuyageuza maisha yako, lazima akukutanishe na watu sahihi kwenye maisha yako. Na ndio maana tangu umekuja, tangu umezaliwa, tangu umeokoka, unakutana na watumishi wa Mungu wa aina tofauti tofauti, wenye vipawa tofauti tofauti, wenye karama tofauti tofauti. Kwa nini Mungu anaruhusu? Sio by accidental, no. Sio accidental. Hapana. Ila Mungu anafanya purposely ili Kwa mtu kitakachokusaidia kwenye maisha yako ni aidha kiwe hukumu, documentary ya hukumu siku ile, au kiwe msaada kwa siku ile kusema nilikutana na mtumishi wako nikabadilishwa. Kuna mtu yuko hapo unanielewa? Au bado unafikiri uko usingizini na mkesha huko? Nisikilize vizuri. Nasema hivi, ndio maana Mungu unajua, nikuulize swali, kuna watu wataishi hapa duniani mpaka siku watakufa, hatutakaa tuonane nao. Kwa nini? Sina nilichobeba kwa ajili yao. Yoyote ambaye Mungu anamruhusu kuja kwenye maisha yako, huyo mtu ujue kuna kitu cha kimungu. Kama ni wa kimungu, ujue kuna kitu cha kimungu Mungu amebeba kwa ajili yako, ameweka kwake kwa ajili yako. Kwa hiyo mahali popote unapoona jambo la kimungu linafanyika na mtumishi wa Mungu, Mungu amempaka mafuta, yuko hapa, ujue kuna jambo la kimungu kwenye maisha yako. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Na ndio maana ngoja niwape hii siri, hamjawahi kuelewa. Umewahi kujiuliza kwa nini ukienda kanisani wakati wa sifa ainuliwe Bwana, hakuna mtu anayesinzia, ila wakati wa neno kuna watu wanalala? Ushawahi kujiuliza kwa nini? Ngoja mimi leo nikupe siri. Kwa historia yangu fupi ya uchungaji wa miaka michache ni hivi. Ukiona watu wanaosinzia ibadani mara nyingi, neno lile linalohubiriwa ndio lilikusudiwa kuwavusha mahali fulani kwenye maisha yao. Ila shetani anachofanya ni kuwapelekea usingizi ili walale wasipate siri ya kuwatoa. Wanangu, watoto wanangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kila unapokutana na watu wa Mungu, ujue kuna kitu Mungu amekusudia. Na ndio maana ni hatari kubwa sana kuabudu kwa mazoea. Kwenda ibadani kwa mazoea. Kwenda kwenye jambo la kimungu kwa mazoea ni hatari mno. Kwa nini? Kila unaposema unaenda, ndio maana mimi mara nyingi napata mialiko, napata shida sana kwa sababu nawaza Mungu anataka nikafanye nini kwa ajili ya watu wake. Sio tunaenda kwa sababu nina maandiko mengi. Na diary nyingi kule nyumbani nikizitafuta hata zaidi ya 20 zinafika, zimeshajaa. Zina nosi nyingi, lakini Mungu anataka nikaseme nini na watu wake. Hata wewe unaweza ukajikuta unapeleka nosi zako alafu uwasaidii watu, kwa sababu Mungu unapopewa nafasi ya kusimama sio wewe, ila kuna kusudi la kimungu kwenye maisha yako. Mungu akitaka kubadilisha anakutanisha na watu sahihi kwenye maisha yako. Jamani, haleluya. Amen. Mungu alipotaka kumbadilisha Daudi alimuunganisha na nani? Na Samueli. Mungu alipotaka kumuokoa Samueli na Daudi alimuunganisha na nani? Na mtoto wa Sauli anaitwa Jonathan. Samueli wa kwanza sura ya 18. Moyo wa Daudi ukaambatana na moyo wa Jonathan. Akaokoa maisha yake. Sauli akipanga kumuua, Jonathan anapeleka taarifa, leo mzee amepanga hiki. Mungu akitaka kuyageuza maisha yako lazima akuletee watu sahihi kwenye maisha yako. Na ndio maana nisikilize, maisha yana pande mbili, yana destiny helpers na destiny killers. Kama hautakuwa mtu wa kimungu utapata destiny killers wataua maisha yako. Lakini kama utakuwa mtu wa kimungu utapata destiny helpers watakusaidia kwenye maisha yako. Sio kila mtu ni wa kumkumbatia, kuna watu ni wa kuwa mbali nao. Lazima uelewe nani wa kuwa karibu naye na nani wa kuwa mbali naye na nani wa kumwekea mipaka. Tunakutana kwenye mambo matukio maalum tu. Association is must, but relationship is by choice. Kuna mtu ananielewa? Mahusiano ni lazima, yaani tukikaa hivi ni lazima tukae, lakini mahusiano na mimi ni lazima mpaka nitake. Kuna mtu ananielewa? Kwa lazima ujiwekee mipaka, ujue nani anaishia sebuleni, nani anaingia chumbani, nani anakuwa yule rafiki wa karibu wa kushare kila kitu. Lazima ujiwekee hivyo, kwa sababu Mungu akitaka kubadilisha maisha ya mtu anakutanisha na watu. Kuna watu ukiwaruhusu kama wametoka upande wa shetani wataharibu maisha yako. Na mara nyingi nisikilize, wanaokopi tabia zisizofaa kwenye maisha yao kutoka kwa marafiki zao huwa wanaharibikiwa zaidi kuliko kwa wale waliokopa. Wangapi wanakubaliana na mimi? Jamani, haleluya. Jambo la mwisho, alafu twende tukaombe. Ili moyo wa mtu ubadilike, lazima ampe Roho Mtakatifu nafasi. Narudia tena. Ili moyo wa mtu ubadilike, huyo mtu lazima ampe Roho Mtakatifu nafasi. Na unajua kwa nini? Kwa nini lazima umpe Roho Mtakatifu nafasi? Kwa sababu tunampokea Roho Mtakatifu kwa shauku. Roho Mtakatifu sio tu ukifika kanisani watu wakwambia pokea, pokea. Kuna watu wanaingia hawajapokea, wanatoka wakiwa hawajapokea. Kwa nini? Wanaingia wakiwa wameridhika. Hivi unaelewa?
Unaweza ukamsukuma ng'ombe ukampeleka mtoni, ila huwezi kumlazimisha kunywa maji kama hana kiu. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Nisikilize vizuri. Kuna watu wengi sana wanaenda kanisani kuombewa, ila hawapokeagi Roho Mtakatifu. Unajua kwa nini? Wanaenda pale wakiwa wameridhika, anaenda kama askari mgambo ameenda kukusanya kodi. Akifika pale ametulia, hapo anamsubiria wewe uombe. Umekutana na hao watu? Hao watu hata ukiomba mpaka Yesu akirudi, hawezi kupokea Roho Mtakatifu. Luka sura ya 11 mstari wa 11 haikuwa kwenye plani yangu. Inasema hivi: ni nani kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akimwomba samaki atampa nini? Nge. Anasema ikiwa ninyi mlio waovu, yani kama mtu yuko wa namna hiyo ni wa kupeleka Mirembe. Mwanao kuomba mkate unampa jiwe. Akikuomba samaki unampa nge. Huyo ni wa kupeleka wapi? Mirembe. Yaani kwa tafsiri nyepesi ni kwamba huyo mtu hayupo huku duniani. Sasa anasema kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, sio zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni hata wapa Roho Mtakatifu wale wamwombao? Maana yake kumbe watu wanaojazwa na Roho Mtakatifu ni watu wanaodumu kwenye maombi. Tafsiri ya maombi, ili uombe ni lazima uwe na shauku, uwe na njaa ya kuona mbona mimi niko tofauti na wengine. Kuna mtu umenielewa? Ile unayoomba, na ndio maana sikiliza, Yesu kabla hajapaa, unajua Yesu alikuwa Mungu. Anawaahidi wanafunzi wake Yohana 14, anawaambia sikilizeni, mkinipenda mtazishika amri zangu, na mimi nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Huyo atakuja atawasaidia. Lakini anasema hivi, ambaye huyo msaidizi ulimwengu haumtambui wala haumuoni, ila ninyi mnamjua, maana anakaa ndani yenu. Hapo anamaliza anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Baadaye anaenda kwenye Matendo ya Mitume anasema sikilizeni, msiondoke hapa mpaka mpokee nini? Ahadi ya Baba. Hapo Matendo 8 anasema 1:8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na tunaona kweli Matendo 2, baada ya kuambiwa mtapokea, msiondoke. Wale waliondoka walifanyaje? Walikaa tena kwenye chumba cha juu, wako pale wakiomba, Roho Mtakatifu tujilie, Roho Mtakatifu tujaze, maana tumeambiwa wewe ndio msaidizi mwingine. Unajua kwa nini Yesu aliwaambia mtaomba msaidizi mwingine? Maana yake walipokuwa wanatembea na Yesu, kwa kila kitu walimuona Yesu. Wakiwa na njaa, Yesu analeta mikate. Wakiwa na kiu, Yesu analeta kiki. Wakiwa na shida, Yesu. Sasa Yesu anaondoka, hali yao inakuwaje? Yesu akamwambia sikilizeni, nawapa msaidizi mwingine. Huyo sasa atakaa na ninyi hata hapa. Anawaambia sitawaacha yatima. Tabia ya yatima ni nani? Yatima ni mtu asiye na baba. Na ndio maana nasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Maana kama huna roho wewe ni yatima wa kiroho. Kuna mtu unanielewa? Nikisema ni yatima wa kiroho sijakutukana. Niko hapa na kujengea shauku uelewe kwamba kuna mapungufu unayo. Hautaweza kuishi viwango vya neno kama huna Roho Mtakatifu. Wakadumu pale wale wanafunzi wa Yesu wakiomba usiku na mchana. Lakini nampenda Yesu. Siku ile ya Pentekoste wakiwa wanaomba, Biblia inasema ghafla ukashuka uvumi kama upepo ukienda kasi. Na nisikilize, wanatheolojia wanasema wale wanafunzi walikuwa wengi, lakini walikaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku zikaenda, wengine wakachoka. Walipochoka wakapungua, wakabakia wanafunzi 120 tu. Hao ndio walikuwa waaminifu, waliokuwa wamemaanisha, na kila mmoja akawa amefika climax, akasema hivi, sihitaji kingine chochote, nahitaji ahadi ya Baba, maana bila Yesu sitaweza. Wakiwa pale, ghafla ukashuka uvumi kama upepo, uvumi wa upepo ukienda kasi. Biblia inasema uliowakalia juu yao kama ndimi za moto, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Walikuwa na nini jamani? Na shauku. Kama huna njaa, usihangaike kwenda kuwekewa mikono, hutajaa Roho Mtakatifu. Kama umeridhika na kiwango ulichonacho, usihangaike kusogea mbele za Mungu, hutajazwa Roho Mtakatifu. Utabakia kama ulivyo. Nakumbuka maisha yangu wakati nikiwa advance. Nimetoka kule kwenye dhehebu langu, nimeokoka. Ndio nimeanza kuokoka na miaka miwili na miezi miwili. Nikiwa sielewi chochote. Nilikuwa nafika mahali, nimeenda Kasweta, nikamwona pale unafika mwenyekiti anasimama anahubiri. Najiuliza mbona kule kwetu hata ule kiongozi wetu mkubwa akisimama sio hivi? Inakuwaje huyu mtu? Na ni kijana, ni mwanafunzi mwenzetu anahubiri hivi? Sikuwa nimeelewa hayo mambo. Ikanipa shida kweli. Nikawa natamani na mimi walau tukitoka pale namfuata mwenyekiti na Anisimulie tu hata zile stori za kina Ibrahimu zinapatikana wapi, ananisimulia kwa mdomo, mimi naenda kusoma. Lakini nikitamani nitengeneze ujumbe, nisimame nihubiri kama hivi, siwezi. Nini kinachotokea? Sielewi. Siku hiyo tukawa tumeenda kanisani. Tulipoenda kanisani, mchungaji wangu namkumbuka, anaitwa mchungaji Mbongo, sasa kwamba Muheza, kipindi hicho alikuwa Mtwara. Akaja baba wa watu akaanza kuhubiri habari za Roho Mtakatifu, namna tunampokea Roho Mtakatifu, namna Roho Mtakatifu anatufanya kwa watoto wa Mungu. Akaanza kumfunua Roho Mtakatifu. Moyoni mwangu nikaanza kutamani. Alipomaliza kuhubiri akasema tusimame. Alipomaliza akasema, nani anataka kujazwa Roho Mtakatifu? Nilikuwa wa kwanza nikiwa nimenyoosha mikono, nikasogea pale mbele. Nimefika pale nikafumba macho, nimepiga magoti juu hivi. Wakati napiga magoti wakaanza kuabudu. Mchungaji aliposhuka akaniwekea mikono wa kwanza. Nilipojazwa Roho Mtakatifu sikuelewa ibada iliisha saa ngapi. Sikuelewa pale kanisani niliondoka saa ngapi. Sikuelewa nilipomkuja kutoka kwenye ile hali ya nguvu za Mungu. Nilishangaa wenzangu wote ibada imeisha, watu wameshaondoka, nimebakia pale peke yangu. Kuanzia pale nikashangaa, wakinipa nafasi fellowship, nikihubiri watu wanabarikiwa, nikisimama nikiombea watu wanapona. Nikaanza kushangaa, wito wangu ukaanzia pale. Roho Mtakatifu akageuza maisha yangu. Na wa ushuhuda usiku wa leo, namwamini Roho Baba yuko hapa kwa viwango, atawajaza watoto wake, atafua karama, atafua vipawa. Maana Roho Mtakatifu anapotafutwa anashuka, na akishuka kuna jambo linatokea, kuna maisha yanageuzwa, kuna tabia zinaondoka, kuna vitu vya kimungu vinazaliwa kwenye maisha ya watu. Na usiku wa leo nimemwomba Baba, nimemwambia Yesu, nataka watoto wako walio tayari wageuzwe, nataka watoto wako walio na njaa wajazwe. Nasema wajazwe, nasema wajazwe, nasema wajazwe, nasema wajazwe. Haleluya! Karabashaka makoria. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Hata nisipohubiri sana, wakuja watajaa. Rabo shaketa makoria. Funika macho yako pale ulipo. Na tunapokwenda kuimba wimbo huu, wewe ambaye una njaa, unatamani kujazwa na Roho Mtakatifu, yamkini umejazwa ndio, lakini bado unataka, sogea hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Yesa kabashida rabakoria. Yesa kabota mashia. Nikuombe sogea, na wala sikubembeleze, hata kama ni wawili, Roho Mtakatifu atawajaza tu. Kuna vitu vitatokea. Tumehangaika sana, tumewachosha viongozi. Leo tunaanguka, kesho tunasimama, kwa sababu hatujatahiriwa. Tumemzuia Roho Mtakatifu akageuza maisha yetu. Tumemzuia Roho Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo Roho Baba amevitegemea visaliwe kwenye maisha yetu, leo havipo. Lakini usiku wa leo, nasema usiku wa leo, nasema usiku wa leo, kuna jambo litatokea, kuna jambo litatokea, kuna vitu vitazaliwa. Watu waanze kuomba, watu waanze kuomba, waanze kuomba, waanze kuomba. Funua kinywa chako sasa, funua kinywa chako sasa, funua kinywa chako sasa, anza kuomba. Keresa kabakota masha resa kamandora mashakataya rikata makonda ribasaya resa bosheketa riesa kamata mashia.